Ewe rafiki wa ndani, upasaye kuliliwa, twakuomba tuauni, tusije haribikiwa, tufe tukiwa kundini mwa Masihi muahidiwa, Masihi muahidiwa, amedhihiri na shani. Kesha fika duniani aliye akingojewa, Msambeni Kadiani ndiye alo ahidiwa. Mola ajua kwa nini hata akamteua Masihi muahidiwa, amedhihiri na shani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Kwanza nishukuru kwa kutembelewa na wageni hawa ambao wako mbele yenu. Ndugu wageni, kwanza niseme karibuni sana katika darasa letu la malezi ambalo leo linachukua takriban kama siku 7 tangia tuwepo hapa. Lengo la kuwaiteni katika darasa hili kwa siku ya leo, nitawaombeni mwaelezee wanafunzi juu ya ukweli wa Sayyidina Ahmad alayhi salatu wassalam, kwa sababu Waislamu wengi sana wanakuwa na mashaka juu ya utume wa masihi huyu Ghulam Ahmad alayhi salatu wassalam, kwamba aidha si mtume wa kweli. Kwa kuthibitisha jambo hili, pengine wanaweza wakatoa dalili kadhaa. Sasa leo tumeona kwamba mada hii iwe muhimu na ichambuliwe kwa kina ili wanafunzi waweze kufahamu kwamba Sayyidina Ahmad alayhi salatu wassalam katika Islam ana daraja gani. Naam, katika mada hii nitaomba Mwalimu Ashraf Ndembo utaanza kuwaeleza wanafunzi juu ya mada hii ambayo inatambulika kwa jina la ukweli wa Sayyidina Ahmad alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo karibu mwalimu.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Mada ya ukweli wa Sayyidina Ahmad alayhi salatu wasalam ni moja kati ya mada muhimu katika zama tulizokuwa nazo hivi leo, kwani wakati huu ndio wakati maalum kabisa ambapo takribani watu wa dini zote na imani zote walitaraji kumpata mjumbe kutoka kwa Allah kwa rakabu mbalimbali. Lakini kwa bahati nzuri sisi Waahmadiyya tumempokea Hadrat Ahmad alayhi salatu wasalam akiwa kama mjumbe kutoka kwa Allah, akiwa kama masihi wa mtukufu mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Lakini kwa bahati mbaya jamii kubwa ya watu miongoni mwetu hawajaweza kulifahamu jambo hili kwa usahali wake. Nikirudi katika msingi wa uthibitisho wa ukweli wa Hadrat Ahmad alayhi salatu wasalam, Hadrat Ahmad alayhi salatu wasalam akiwa nabii mfuasi wa mtukufu Mtume Muhammad sallam, Ili tuweze kupata kipimo cha ukweli wa madai yake, ni lazima kabisa tuirejee Qur'an tukufu ambayo inaleta kipimo kwamba nabii mkweli au mtu anaweza akadai madai ya unabii inatakiwa awe na mizani aina gani. Katika Qur'ani sura ya 10 aya ya 17, baada billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, Allahu azza wa jalla anasema faqad labistu fikum umran min qablihi afala taqilun. Mtume anasema, Allah anasema faqad labistu fikum umran min qablihi afala taqiluna. Hii ni kauli ambayo mtukufu Mtume anaitoa, ambaye imeripotiwa ndani ya Qur'an tukufu, akiwaeleza watu wa kaumu yake ya kwamba mbona nimekaa nanyi muda mrefu kabla ya haya, je, hamtumii akili? Je, hamtambui? Ni kwamba madai ya nabii yanaambatana na maisha mema kabla ya madai yake, na hiki kinakuwa ni kigezo cha msingi kabisa kwa nabii ili kuwa kama hoja ya msingi ya kuthibitisha unabii wake, anavyoweza kudhihirisha ukweli wa maisha yake na ubora wa maisha yake kabla ya madai yake ya unabii. Historia inaonyesha kabisa ya kwamba mtukufu Mtume sallam kabla ya kudai unabii maisha yake yalitosha kuwa si mtu muongo, kwamba alikuwa ni mtu mkweli, alikuwa ni mtu ambaye ametahasu katika masala ya kuwa ni mwaminifu, na alipewa lakabu za aina mbalimbali. Wako waliomuita kuwa ni al-Amin, ambaye alikuwa ni moja kati ya sifa yake kubwa kwamba alikuwa ni mwaminifu, mkweli. Kwa hivyo mtume kabla ya kudai madai yake ya unabii, kwanza kabisa ni lazima maisha yake ya kabla ya madai yake yafanane na hicho ambacho anakieleza, ili wapinzani watakekuwa na shaka na yeye, basi ni lazima idhihirike kwao ya kwamba mnawezaje kuwa na shaka katika hili wakati nyuma ya maisha yake alikuwa ni mtu mkweli na mwaminifu, na ni mtu ambaye kimsingi alitahasu katika utaratibu wa kuwa na akhlaki njema, kuwa na uadilifu, kuwa na ukweli. Kama mnathibitisha jambo hili, iweje leo atunge uongo mkubwa mbele ya Allah akijinasibu katika jambo ambalo kimsingi hahusiani nalo? Hii ilikuwa ni pointi ya msingi ambayo Allahu Azza wa Jalla anaiwakilisha katika Qur'an tukufu, na ndicho kipimo ambacho Mtume wetu sallam alikitumia katika madai yake, na hata wale wote waliomkadhibisha waliweza kuto kudhihirisha uovu wake kabla ya madai yake. Kila mtu alikiri kwamba huyu ni mtu mkweli na ni mwadilifu, lakini kwa sababu zao mbalimbali basi walishindwa kumkubali nabii huyu, lakini bado madai yake yalifanana na akhlaki zake. Huu ni upande mmoja wa mtukufu mtume wetu, ambapo sisi kipimo chetu tunaambiwa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kwamba katika umma huu wa Kiislamu basi kipimo cha nyenendo za maisha yetu ni lazima tuangalie mtume wetu alipita katika mapito aina gani. Hivyo hata wale manabii watakayekuja badala yake ni lazima washuhudiane na akhlaki za mtukufu mtume. Kwa hivyo Hadrat Ahmad alayhi salatu wasalam au Hadrat Mirza Ghulam Ahmad Al-Qadiani naye pia aliweza kutumia hili kama sehemu ya msingi wa madai yake dhidi ya wapinzani wake walioonesha shaka juu ya madai yake. Tunaelezwa moja kati ya mashekhe wakubwa akiwepo Shekhe Muhammad Hussein wa Batala, ambaye huyu ni moja kati ya mashekhe wakubwa sana wa Kisuni ambaye si Ahmadia, lakini bado katika kitabu cha Ishatu Sunna anathibitisha kwamba Mirza alikuwa ni mtu mkweli, alikuwa ni mtu mwadilifu, alikuwa ni mtu mwenye nyenendo ambazo kimsingi si mwenye kuongopa wala si mwenye kuzua mambo ya aina mbalimbali. Kwa hivyo Tunapata uthibitisho mmoja katika thibitisho nyingi za Masihi aliyeahidiwa kwa watu waliokuwa si Waahmadia, walioweza kuthibitisha ubora wa maisha yake kabla madai yake. Hili ni moja kati ya mambo ya kuzingatia sana katika mwendelezo wa jambo letu hili, kwamba tuone tu ya kwamba Masihi pia Hadhrat Ahmadi ni moja ya kipimo alichokitumia na watu ambao sio Waahmadia walidhihirisha ya kwamba Masihi ni mtu mkweli kabisa, ni mtu mwadilifu na ni mtu mwema, ni mtu ambaye kimsingi hakujinasibu na mambo yenye kwenda kinyume na utaratibu wa kidini na kanuni za aina mbalimbali. Kwa hivyo kwa uchache, wakati tunaendelea, ni nukuu pia aya ya pili ambapo pia ni kama mizani inayopimwa na Qur'ani katika madai au katika ukweli wa nabii yeyote katika madai yake. Allahu Azza wa Jalla katika sura 69 aya yake ya 45 mpaka 48. Hii aya inajaribu kuleta maelezo yenye kuonesha ya kwamba siku zote mtu mwenye kujinasibu na unabii alafu ikawa ule unabii hana sifa nao, lakini ikawa amejinasibisha na kuwa unabii, Allah anatengeneza uadui mkubwa baina yake na huyo mtu, na ni ahadi yake Allah Azza wa Jalla anasema, walau takawwala alaina ba'd al-akawil la akhadhna minhu bilyamini thumma laqata'na minhu alwatin fama minkum minhu anhu hajizin. Walau takawwala alaina ba'd al-akawil, yeyote yule atakayezusha baadhi ya mambo, atakayezusha mambo kwa kumzushia Allah kwa kudai kuwa yeye ni nabii hali ya kuwa si nabii, Allah anasema la akhadhna minhu bilyamin, nitamshika kwa mkono wangu wa kuume, thumma kisha laqata'na minhu alwatini, tutamkata mshipa wake mkuu wa damu, fama minkum minhu anhu hajizin, wala hatotokea yeyote miongoni mwenu mwenye kuweza kuzuia jambo hili. Kwamba hili dai pia alilitumia mtukufu mtume wetu Muhammad sallam kwa wale waliodhani kwamba yeye hakustahiki utume. Sasa hii ni ahadi ambayo Allah anaitoa. Laiti kama yeye angelikuwa ni mtume mwongo, Allah anasema ningemshika kwa mkono wangu wa kuume na ningalimkata mshipa wake wa damu, mshipa mkuu wa damu, ile khulkuma, angesema ningeikata. Laiti kama mtume angelizusha mambo, akizua uongo ambao yeye pia hanasibiani nao ilo analolizua, Allah anasema ningemkata mshipa, ningemshika kwa mkono wa kuume kisha ningelimkata mshipa wake wa damu, na asingetokea mmoja miongoni mwenu ambaye angeweza kulizuia jambo hili. Hii inathibitisha kabisa ya kwamba kipimo hiki hata kwa Hadhrat Ahmad pia kinakuja, kwamba laiti kama Masihi aliahidiwa, kama angelikuwa nabii muongo anamzulia Allah uongo, basi Allah anasema angemwangamiza nabii huyu. Sura 69 aya 45 mpaka 48. Hapo Allah anajaribu kueleza kabisa ya kwamba nabii yoyote anayejinasibisha na unabii hali ya kuwa sio mstahiki wa hilo, basi Allah anaweza akamwangamiza. Au kwa lugha nyepesi ni kwamba huyu nabii wa uongo atakuwa anatengeneza vita baina yake na muumba wake. Katika historia wako manabii wengi walijitokeza, wako waliopatikanika wakati wa mtukufu Mtume Mwenye sallam na wako waliokuja baadaye, watu kama kina Musailama, wao pia walidai kuwa ni manabii, lakini Allah aliwashika na kuweza kuwaangamiza, na hakuna mtu anayefahamu habari za manabii yao. Hakuna kundi la manabii hao akina Musailama, Muslihul Kadhabu pamoja na Akina Alexander Dowie. Hakuna mtu wala hakuna athari wala hakuna kizazi ima jamii ya manabii hao ambaye mpaka sasa hivi inatambulika katika ulimwengu. Bimaana kwamba Allah amemwangamiza nabii huyu pia na watu wake wote ambao pia waliomfuata wameweza kupoteza mwelekeo na hakuna mwenye kufahamu habari za manabii hao. Na hii watu maimamu mbalimbali na vitabu mbalimbali vinajaribu kueleza kwamba nabii yoyote ambaye si nabii mkweli, mara baada ya kudai unabii basi hawezi kupata ushindi, yani hawezi kuishi miaka 23 mara baada ya kudai huo unabii na habari zake ikawa zinaendelea. Ni kwamba lazima Allah atafuta habari za hawa manabii ambao kimsingi si manabii wa ukweli. Katika kitabu cha Zadul Maad jalada la kwanza ukurasa wa 500 cha Imam Ibn al-Qayyim pia anakubali jambo hili ya kwamba nabii muongo hawezi kupata kudumu kwa muda mwingi au hawezi kuishi miaka 23 mara baada ya kudai unabii. Lakini pia hata katika kitabu cha tafsiri ya Ibn Jarir ya Allama Fakhruddin Razi jalada la 8 pia ukurasa 291 linatambua jambo hili ya kwamba nabii muongo hawezi kuendelea kudumu kwa muda wa miaka 23 mara baada ya kujidaia huo unabii. Kwa mantiki hiyo ni kwamba Hadhrat Ahmad alayhi salatu wasalam ili anasibike na unabii, moja kati ya vipimo ambavyo Allah ameviweka hivi, bado yeye anaingia katika hii milango, ana maisha safi kabla ya madai ya unabii wake. Lakini pili, aliweza kudumu miaka takriban zaidi ya 23 mara baada ya kudai madai ya kuwa yeye ndiyo Masihi, yeye ndiyo Imam Mahdi aliyekuja katika zama za mwisho kuja kuurudisha Uislamu katika silsila ya asili ambayo mtukufu Mtume alituachia, na mara tu baada ya Uislamu kutia tope na kupoteza ile hali ya asili ya Uislamu ule ambao mtukufu Mtume aliweza kutufundisha.
Asante sana, jazakumullah. Naam, nakukaribisha pia Mwalimu Junaidi ili uweze kuelezea mada hii ambayo tunayo hivi sasa. Karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi sitotaka kwenda zaidi ya aya nyingine isipokuwa nitachukua aya hii tu aliyosema mwalimu katika sura ya 10 aya ya 17 ambayo inasema, Mwenyezi Mungu anasema, na aya hii ilishuka kwa lengo la kuthibitisha madai ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu anasema kwamba kama alivyonukuu mwalimu, laqad labithtu fikum umran min qablihi afala taqilun, kwamba nimekaa kwenu umri mrefu, hivi hamna akili? Katika aya hii tunasoma vitu vitano, lakini vinne vinamuhusu huyu ambaye anajinadi kwamba ni nabii, lakini kitu kimoja kinatuhusu sisi ambaye tunastahiki kumfuata mdai huyo. Kwa vitakuwa ni vitu vitano ambavyo vipo katika aya hii moja ya sura 10 katika aya ya 17. Katika hivyo vitu vitano nitakisema kwanza cha mwisho cha tano ambacho Mwenyezi Mungu anasema afala taqilun, hivi hamna akili? Kwa maana utakuja kukuta wazi hii aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameielekeza kwa watu ambao wenye akili na watu ambao wenye ufahamu wa kufahamu majambo na kufahamu mienendo mizima ya maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana akasema afala taqilun, hivi ninyi hamna akili? Lakini pili, katika aya hii vile vile kuna vitu vinne. Kwa maana vitapatikana vitu hivyo vinne kwa mtu yeyote anayedai kwamba yeye ni nabii, basi tunasema la budda An yakuna lahu sadiqan fi da'wahu. Hivyo vitu vinne vikipatikana, basi ni lazima mtu huyo atakuwa ni mkweli katika hayo madai anayoyadai kwamba yeye ni nabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kitu cha kwanza au sharti la kwanza, kwa sababu aya hii ni kama kipimo cha kumpima nabii au cha kumpima mtu yeyote atakayekuja na madai ya kwamba ni nabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutampima kwa kutumia aya hii ya 10 katika sura 70, japokuwa zipo nyingine. Kwa nasema kwamba katika aya hii kuna masharti manne. Sharti la kwanza, huyo anayedai unabii an yakuna maujudan fi qaumihi qabla da'wahu, inatakiwa awepo katika mazingira husika, katika sehemu ambayo anaodai kwamba ni nabii, awe anaishi katika maeneo yale kabla hajatangaza madai yake. Kwa maana inatakiwa mtu huyo asiwe mtu ambaye ni mgeni, ajulikani katokea wapi. Labda mfano mtu awe anaishi nje ya Mtwara, alafu anakuja hapa tu labda kufanya biashara, baada ya muda anatangaza kwamba ni nabii. Huyo mtu lazima atakiwa question mark, sababu aya inasema laqad labithtu fikum umran afala taqilun. Kwa hiyo hiyo ni sharti la kwanza, an yakuna maujudan, awe yupo katika sehemu husika kabla da'awahu, kabla hajatangaza madai yake. Hilo ni sharti la kwanza. Sharti la pili inasemekana kwamba alla yakuna labitha fihim sinina qalila, asiwe ameishi miaka michache, bal umran tawilan, isipokuwa anatakiwa awe ameishi umri mrefu, tiflan saghiran, hali akiwa ni kijana mdogo, alafu shaban kawia, baada ya kuja kuwa kijana tena mtu mzima kabisa, watu wamfahamu tangu yuko mtoto mpaka makuaji yake jinsi anavyokuwa. Na sharti la tatu ambalo linapatikana katika aya hii, an yakuna ma'rufan fi qaumihi, mtu huyu anatakiwa awe anajulikana na watu, ghaira majhulin anhu, asiwe mtu ambaye hajulikani, asiwe mtu ambaye hajulikani. An yakuna ma'rufan fi qaumihi, awe ni mtu ambaye anajulikana kwa watu wake, lakini asiwe mtu ambaye asiyejulikana kwa watu wake. Na sharti la nne wanasema kwamba hizi sifa tatu nilizozitanguliza, ya kwanza an yakuna maujudan kabla da'wahu, awepo kabla madai yake. Na sharti la pili awe amekaa umri mwingi, asiwe amekaa umri mchache. Na sharti la tatu an yakuna ma'rufan ghaira majhuli, awe mtu ambaye mwenye kujulikana, sio mtu ambaye asiyejulikana. Kwa hiyo masharti haya matatu yakitimia, masharti haya matatu, wanasema kwamba katika vipimo hivyo kwamba antakuna hadhihi sifatu thalath kulluha mawjudatun qabla da'wahu, zinatakikana hizi sifa tatu zipatikane, ziwepo kabla ya madai yake. Kwa wanasema fakullu man yadai, kila mwenye kudai unabii, thumma madha wayattasifu bihadhihi sifati thalath, kisha akasifikana na hizi sifa tatu, tunasema fala budda an yakuna sadiqan fi da'wahu, kwa maana lazima mtu huyu atakuwa ni mkweli katika yale madai yake. Hii ni aya ambayo alitanguliza mwalimu na alizungumza kiupana kabisa, lakini mimi nilikuwa najaribu tu kukazia baadhi ya vitu ambavyo alikuwa hajavigusagusa. Lakini pia alisoma aya nyingine, alisema walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadhna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu alwatin fama minkum ahadun min anhu hajizin. Alisema hivi. Sasa pale unakuja kuona namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotumia maneno makali ya kuona kwamba jambo hili mtu analolidai si jambo la kawaida. Kwa hiyo mtu asichukulie kama ni jambo lepesi lepesi, ni jambo zito ambalo Mwenyezi Mungu amelidhamini. Ndio maana akasema walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil, lau mtu atakuja kuzusha baadhi ya maneno akadai kwamba ni nabii hali ya kuwa si nabii, Mungu anasema la akhadhna minhu bil yamin, tutamshika kwa mkono wa kuume, Mkono wa kulia, kwa sababu ndio mkono wenye nguvu. Watu wengi mikono yao yenye nguvu ni mikono ya kulia, japokuwa ni wachache sana ambao wanatumia mkono wa kushoto ndio wenye nguvu zaidi, lakini mkono wa kulia ndio mkono wa kukamatia. Kwa Mungu anasema la akhadhna minhu bil yamin, tutamchukua, tutamkamata mtu huyo anatangaza kwamba ni nabii kwa kutumia mkono wetu wa kuume, na anasema bil yamini. Watu wa lugha anasema ile bau pale ni bau ya isti'ana. Bau ni harfu jar, lakini pale ina maana ya isti'ana, inafidisha kutumia. Alafu akaja akaleta thumma, kwa maana hapo tukishamkamata tu hatumpi muda, sababu thumma tufidu inafidisha atartib. Tukisham jambo fulani linafuata jambo fulani, hamna kuchelewa. La akhadhna minhu bil yamin thumma, hapo hapo laqata'na minhu alwatin, tutamkata mshipa mkubwa wa shingo. Sababu ndio sehemu ambayo uhai unatoka mara moja. Hakusema kwamba la akhadhna minhu birrijli, tutamshika mguuni. Sema huko atachelewa. Anasema tutamkamata mshipake mkubwa wa shingo. Na hata vibaka akikukuta barabarani wanapotaka kukukaba, hawakukabi chini ya mapaja huko, wanakukamata kwenye koo, sababu hapa ndo mahala ambapo uhai ni mwepesi kutoka mara moja. Na hata ukirejea Qur'an tukufu, Mwenyezi Mungu anasema laula idha balaghatil hulqum wa antum hina idhin tanzurun wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun. Laula idha balaghatir ruhul hulqum, roho inapofika katika koo inataka kutoka sasa. Kwa hiyo roho inatokea kwenye koo, Mungu anajua kwamba hapa ndipo inapotokea, na ndio maana akasema mtu yeyote atakayezusha madai kwamba ni nabii na hali ya kuwa si nabii, tutamkamata katika mshipa wake wa shingo, thumma laqata'na minhu alwatin, kisha tutamkata ule mshipa wake mkubwa wa shingo, mawasiliano yawe yamekwisha. Kwa hiyo aya hii inaonyesha ni ukali gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyoutumia katika kukokoteza, katika kuthibitisha ya madai ya mtu ambaye si mkweli. Atakayedai unabii na hali ya kuwa si nabii, lazima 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 habari hii atakutana nayo na wala hatoweza kuendelea katika hayo madai yake. Kwa maana nzima sallatallahu rusulahu, Mwenyezi Mungu atafuta ule utume wake na vile vile atafuta ile athari yake yote isiwe yenye kubakia, na hatomaliza umri wa miaka 23, ambacho ndio kipimo ambacho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alichokuwa akiwalingania watu katika madai yake. Kwa hiyo aya hizi zilishuka ziko kama ni ithbati ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini vile vile aya hizi zitakuwa ni vile ni kipimo cha yeyote yule atakayedai kwamba ni nabii, tutampima kutumia aya hizi, japokuwa zilimhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo zitakuwa ni khas kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini zitakuwa ni am, kwa maana zitatuhusu na sisi wengine. Kwa labda na mimi kwanza nikomee hapa, nimpe tena nafasi mwalimu.
Allah anasema fa in tanazatu fi shay farudduhu ila Allahi wa rasuli, kwamba mnapopata ikhtilafu ya jambo, bimaana sio ikhtilafu tu, ima mnavyohitaji kupata utambuzi wa jambo, farudduhu ila Allahi wa rasuli, basi lipelekeni ima lirudisheni kwa Allahu tabaraka wa taala wa rasulihi, na mtume wake. Na mtume wetu Muhammad sallam alitueleza ya kwamba taraktu fikum shay'an in tamassaktum bihi lan tadhiru abadan, bimaana na kuacheni vitu viwili na mkivishika hivyo kwa uimara kamwe hamtokuwa watu wenye kupotea. Tunavyozungumzia mada hizi katika zama tulizokuwa nazo, ambapo watu wengi elimu zao zinawajenga katika misingi ya kuamini mtukufu Mtume Muhammad sallam kwamba ni mtume wa mwisho. Sasa watu watajiuliza kwamba kama tunaamini jambo hili, yawaje wa ndugu zetu wanajaribu kueleza ukweli wa nabii baada ya Mtume Muhammad sallam, ikiwa wao wanastafidi na kuamini ya kwamba mtume wetu kwamba ni mtume wa mwisho kwa mtazamo ambao wao wanao, ijapokuwa jambo hilo Si jambo la msingi, wa ila ni desturi ya manabii wote kuambiwa maneno ambayo wanaambiwa manabii waliopita kabla yao. Na Allah katika sura ya 41 aya 44 anatukumbusha jambo hili kwa kumnyoshea Mtukufu Sallam kwamba wama yuqalu laka illa ma qad qila lirusul min qablik inna rabbaka ladhu maghfiratin wa dhu iqabin alim, kwamba wama yuqalu laka illa ma qad qila lirusul min qablika, kwamba ewe Muhammad hutaambiwa wa ila yale walioambiwa mitume wa kabla yako. Kwa hivyo kama mtume anaambiwa hatoambiwa ila yale walioambiwa mitume wa kabla yake, ndiyo kusema hata mitume watakayekuja badala yake yeye hawataambiwa ila yale walioambiwa mitume wa kabla yao na mtume wetu pia kwa ujumla wake. Watu katika mizani mbalimbali hujaribu kulinasibisha jambo hili la kwamba nabii fulani na hivi, katika harakati ya kuonekana kwamba hawaruhusu milango ya nabii kupatikanika, kwa sababu wanafunga milango kwa kuamini tu ya kwamba nabii fulani ndio nabii wa mwisho kwa zama fulani. Kwa hivyo tunavyorudi katika jambo la ukweli wa Hadrat Ahmad, wakati tunajaribu kueleza ishara na dalili za aina mbalimbali, tutambue kwamba ndani yake kuna mambo mengi sana ambayo yamebebwa katika jambo hili. Kwanza ifahamike katika Allah kueleza kusitisha kazi za nabii na nabii mwenyewe ambaye ni muongo, bimaana pia atamsitisha nabii mwenyewe na kazi zake pia atazisitisha, maanake nabii huyu hatapata ushindi katika shughuli zake. Lakini kwa nabii mkweli ni kwamba habari zake na madai yake yatakuwa yanaendelea na Allah atamsaidia kwa msaada wa aina mbalimbali. Sasa je, Hadrat Ahmad alayhi salatu wassalam amepata msaada wa Allah? Maanake hii pia ni moja kati ya uthibitisho wa ukweli wa nabii, kwa sababu Allahu anasema katika maelezo mbalimbali ya kwamba Allah huwa anawasaidia manabii wake wa kweli, bimaana manabii wasiokuwa wa kweli hawapati msaada wa Allah. Tulivyorudi kutoa mifano ya kwamba leo tunavyomzungumzia Hadrat Ahmad haimaanishi kwamba yeye ndio wa kwanza kudai unabii. Wako manabii kabla yake, baada ya mtume wetu walidai kuwa ni manabii, lakini Allah aliwapa ushindi katika madai yao. Sasa kama huyu kapata ushindi, kapata ufaulu, manake pia hili ni moja katika ishara za kuthibitisha ya kwamba huyu pia ni nabii mkweli, katika dalili za kuthibitisha ukweli wa nabii, kwa sababu Allah anasema inna lanansura rusulana walladhina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumu al-ashhadu, kwamba sisi tunawasaidia mitume wetu na wale walioamini katika maisha ya dunia, wa yauma yaqumu al-ashhadu, na katika siku ya mwisho katika kisimamo pia, basi Allah ataonesha msaada, ataonesha ushindi kwa manabii wake na waja wake wema. Kwa upande wa pili, wale manabii wasio wa kweli na wale waja wasio wema wa kweli, bimaana Allah haleti msaada kwao. Sasa leo tunapojaribu kumuona Hadrat Ahmad alayhi salatu wasalam, alizaliwa katika kijiji cha Qadiani katika bara Asia, katika nchi ya India, ambapo kilikuwa ni kijiji kidogo sana, kijiji ambacho kilikuwa kina heshima, kijiji ambacho kilikuwa kina umaarufu wote, lakini pia wapinzani wake walidhamiria kusitisha harakati zake kwamba zisivuke hata milango ya kijiji cha Qadiani, lakini bado Leo tuko Mtwara na tuko maeneo mbalimbali duniani, tunaona kabisa ya kwamba habari za Masihi aliyeahidiwa Hadrat Ahmadi zimezagaa na ana wafuasi wengi na habari zake zinaendelea kwa ushindi na uimara wa ajabu kabisa. Hata yeye mwenyewe pia alipewa ufunuo na Allah aliyefunuliwa katika lugha ya Kihindi au ya Kiurdu kama sikosei. Alipewa ahadi wakati yuko katika kijiji cha Kadiani akiwa wa kawaida sana na upinzani ni mkali. Allah alimwambia meteri tabriko zamin ke kinaro takpuchaunga, kwamba mimi Allah nitafikisha ujumbe wako katika pembe zote za dunia. Kama asingelikuwa mkweli, alikuwaje anaweza kuwa na ushuhuda wa kulitangaza hili wakati akiwa Kadiani, akiwa hana ukubwa, akiwa ni wa kawaida sana? Na aliweza kutamka jambo kama hili kwamba Allah kanifunuria mimi ya kwamba mehteri tabrihko zaminke kinaro takpuchaunga, kwamba mimi Allah nitafikisha ujumbe katika kila pembe ya dunia, kwa sababu msaada wa Mungu uko nyuma yake, na kwa sababu ni nabii wa Allah, basi Allah jukumu lake kuthibitisha kauli zake kwa manabii wake, kwa sababu Allah anasema kataballahu la aghlibana ana wa rusuli, kwamba Allah amekwisha andika, imekwisha andikwa kwamba yeye na manabii wake, yeye na mitume wake atakuwa ni wenye kushinda siku zote. Kwa hivyo hata Masihi aliahidiwa, kwa kuzingatia hili na kwa kuwa na uyakini wa jambo hili, kwa sababu pia ni ahadi ya Allah, na Allah hakuwaacha waja wake alipofunga ahadi nao, kama alivyosema inna lanansura rusulana walladhina amanu fil hayati dunya wa yaumul yaqumul ashhadu, katika maisha ya dunia, katika maisha ya baadaye pia tutawasaidia. Hizi pia ni moja kati ya alati ambazo tulikuwa tunatakiwa tuzifikishe kwa wale watu ambao ni yatafakkaruna, wenye kutafakari maelezo ya Allah, wenye kutafakari vipimo na kanuni ambazo Allah ameziweka juu ya manabii wake wa kweli, na wale ambao si manabii wa kweli basi hawawezi kushuhudiana na kunasibika katika jambo la aina hili, isipokuwa waliweza kupata maanguko ya aina mbalimbali. Badala ya kueleza haya sasa, nabii mkweli ni nabii anayepata msaada wa Allah, na ni maelezo ya Allah katika sura 40 aya 52, lakini pia ni maelezo ya Allah katika sura ya 58 aya 22, anasema kataballahu la aghlibana ana wa rusuli, kwamba mimi nitapata ushindi na manabii wangu wameshaandikwa, mimi na manabii wangu nitapata ushindi. Na hivi ndivyo tulivyoona kwa Mtume sallam na wapinzani mbalimbali wa Mtume, lakini mwisho wa siku, kwa sababu ni ahadi ya Allah, bado Mtume alipata ushindi na alipata ufaulu mkubwa. Leo katika mji wa Maka kumebaki ni historia tu ya kuwasoma wapinzani wa Mtume. Desturi za pale, kanuni za pale zinakwenda katika mfumo wa kile ambacho Mtume alikiasisi, na hatimaye duniani kote leo huu Uislamu umezagaa na kutapakaa. Wakati huo Mtume alianzisha jambo hili akiwa peke yake, akiwa katika hali isiyokuwa ya kawaida, katika upinzani mkubwa na ushindani mkubwa, lakini Allah aliweza kumletea ushindi mkubwa. Na hivi ndivyo leo tunavyoona kutoka katika nchi ya India, katika kijiji cha Kadiani, basi leo jumuiya imeweza kupata ushindi mkubwa katika nchi mbalimbali, na ikiwa na memba wake katika maeneo mbalimbali duniani, na wakiendelea kupata ushindi siku hadi siku, na tunaamini kwa msaada wa Allah basi ushindi utazidi kuwa ni wenye kudumu na utaendelea kwa nafasi hii, kwa sababu ni ahadi ya Allah azza wa jalla. Badala ya kueleza hayo, bado Qur'ani, kwa sababu Allahu subhanahu wa ta'ala anasema wakana amrullahi qadaran maqdura, kwamba siku zote amri ya Allah ni kipimo kilichokadiliwa. Alifahamu Allah kwamba atapata upinzani mkubwa Masihi aliahidiwa, na watu wengi pia wanaweza wakahoji kwamba huyu nabii aliyekuja baada ya Mtume sallam, wapi katabiliwa, wapi bishara zake zipo? Hili pia ni moja katika jambo ambalo linaweza kuthibitisha ukweli wa Masihi aliahidiwa. Kwa watu wanaweza wakahoji kwamba huyu Ahmadi ni wapi katajwa, huyu Ahmadi kabashiriwa wapi juu ya unabii wake.
Bado Qur'ani haikuliacha jambo hili, isipokuwa katika sura 61 aya ya 7 pia Allah aliweza kuligusia jambo hili. Allah tabaraka wa taala katika 61:7 analeta habari za moja kwa moja kwa Masihi aliyeahidiwa na hata kutaja jina lake pia. Sura hii takriban imetaja manabii wote wanne, tukianza katika aya yake ya 5 au aya yake ya 6. Allah anasema wa idh qala Musa liqaumihi, na kumbukeni Musa aliposema akiambia kaumu yake, ya qaumi, enyi watu wangu, limatuudhunani waqad ta'lamuna anni rasulallahi ilaikum, mbona mwaniudhi hali mnajua kuwa mimi ni mtume wa Allah kwenu ninyi. Falamma za wa'aza Allahu qulubahum, lakini walipopindama mioyo yao Allah akaipinda mioyo yao. Kisha anasema wallahu la yahdi alqauma alfasiqin, kwamba Allah hayuko tayari kuwaongoza kaumu ya watu mafasiki, kwamba Allah hawaongozi watu mafasiki. Moja kati ya mafasiki ni wale watu wenye kujidhulia utume hali ya kuwa si mitume. Allah anasema hawa watu mimi sitawaongoza. Na ndio maana akina Musailama kadhabu na akina Muhammadi, kuna mtu mmoja katika mji wa Maka pia, katika nchi ya Maka, katika mji wa Maka, katika nchi ya Saudia pia, naye pia alijizushia, alidai madai ya kuwa yeye ni mtume. Allah anasema kwamba yeye haongozi kaumu ya watu mafasik. Ikiwa nabii yoyote anajizushia unabii aliyekuwa si nabii, Allah anasema huyu ni fasik, na bila shaka hataweza kupata mwongozo wa Allah, bimaana habari zake hasiweza kupata ushindi. Kisha Allah anaendelea akisema wa idh qala Isa ibn Maryam. Hapa anatajwa Nabii Musa, kisha anasema wa idh qala Isa ibn Maryam, na pindi aliposema Isa mwana wa Maryam, ya bani Israili, kwamba enyi Mayahudi, inni rasulallahi ilaikum, mimi ni mtume wa Mungu kwenu ninyi, almusaddika lima baina yadayya min at-Taurat, na sadiki yaliyo mbele yenu au yaliyo mbele yangu katika Taurati. Anatajwa Nabii Musa alayhi salatu wassalam, kisha anatajwa Isa alayhi salatu wassalam, lakini pia Isa anakubali kutajwa kwa mtukufu mtume katika Taurati. Anatajwa Musa kisha anatajwa Muhammad, ambapo Isa anasadiki katika Taurati ya kwamba inni rasulallahi ilaikum musaddiqan lima baina yadayya min at-Taurati, mimi ni mtume wa Mungu kwenu, nisadikisha yaliyo mbele yangu katika Taurati. Katika Taurati kuna nini? Katika Kumbukumbu la Taurati 18, 18, 19 mpaka 19 anatabiliwa mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabii Isa alayhi salatu wasalam anawaeleza watu wake, ya bani Israil, enyi Mayahudi, inni rasulallahi ilaikum, mimi ni mtume wa Allah kwenu, almusaddika lima baina yadayya min at-Taurati, na sadiki yaliyo mbele yangu katika Taurati. Ambapo katika Taurati anasadiki kwa sababu katika Taurati katajwa mtukufu mtume, na Qur'ani inatambua jambo hilo. Qur'ani inatambua mwenye jukumu la kubashiriwa au mwenye jukumu la kumbashiri Muhammad ni Musa, kwa sababu Musa ndio nabii aliyekuja na sheria. Na Isa kwa sababu kaja kusadiki Taurati, alishakuta maandiko yamo katika Taurati yanayomtabiri mtukufu wa sallam. Yeye pia anasema habari hiyo pia anaikubali ya kuwepo kwa Mtume Muhammad sallam ambaye ametabiriwa katika Taurati. Kwa hivyo anatajwa Musa, kisha anatajwa Muhammad katika Taurati, kisha Isa, alafu Isa anasema wa mubashiran bi rasuli yati min ba'di, nukta, na ninatoa habari njema ambaye habari katika Taurati hamtoipata. Wa mubashiran, na ninatoa habari njema yaliyomo katika Taurati ambaye mimi ya sadiki hayana shaka kwamba Taurati na mtabiri mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Isa kwa sababu kaja kusadiki anasema natambua yaliyomo katika Taurati ikiwepo na habari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ila wa mubashiran bi rasuli, na ninatoa habari njema ya mtume yati min ba'di, atakayekuja badala yangu mimi, ismuhu Ahmad, jina lake huyu ni Ahmad. Kwa hivyo Hadrat Ahmad alayhi salatu wasalam anatabiriwa katika sura 61 aya 7.
Na anayemtabiri hapa ni nabii anayefanana kwa daraja lake, kwa sababu Isa ni mtume msadiki wa Taurati, Ahmad ni mtume msadiki wa Qur'ani. Kwa hivyo Isa hawajibiki na kumtabiri Muhammad, wa ila Muhammad katabiriwa katika Taurati. Isa anachofanya ni kusadiki habari ambazo zimo katika Taurati, ila anatoa habari ambayo kwenye Taurati haipo, ambayo ni habari ya mtume atakayekuja badala yake. Sasa hapa lazima neno badala itakuwa ina maana nyingine, haitabaki ikiwa na maana tu ya toka nitoke, bali itakuwa ina maana ya toka nitoke kidaraja pia. Kwa mfano mimi naweza nikawa na watoto watano, lakini watu wakasema bwana, badala ya mtoto huyu akatajwa wa mwisho, kwa badala ya mtoto huyu basi badala ya baba huyu basi ni mtoto huyu, na akatajwa wa mwisho, ikiwa na maana ya kwamba huyu mtoto ndio mwenye kufanana sifa na baba yake. Unaweza kusema bwana, badala ya Nyerere sasa ni Magufuli. Haina maana hao wakati sio maraisi au hawa pia sio badala ya Nyerere, lakini ina maana ya kwamba huyu Magufuli anaweza ikawa anafanana akhlaki zake na Nyerere. Kwa hivyo badala itakuwa ina maana ya nyuma, lakini ikiwa na maana ya mfanano wa sifa, mfanano wa vyeo, mfanano wa uzito. Kwa hivyo Isa anasema wa mubashiran birasuli yati min ba'di ismuhu Ahmad, na natoa habari njema ya mtume atakayekuja badala yangu, na mtume huyo jina lake atakuwa ni Ahmad. Najaribu kueleza maelezo haya mengi yanayohusu badala, kwa sababu watu wenye akili za kuku wanaweza wakasema sasa badala ya Muhammad ni nani? Au badala ya Isa ni nani? Wakaibeba badala kwa maana hiyo, lakini badala hapa imebeba kwa maana ya jina. Na ndio maana Isa anasema anatambua habari za Muhammad kupitia Taurati, na ndivyo Qur'ani inatambua hilo katika sura ya 3 aya 158. Qur'ani inatambua badala ya Musa ni Muhammad. Ijapokuwa badala ya Musa wamekuja mitume hapa wengi sana, lakini Qur'ani inasema badala ya Musa ni Muhammad. Na Musa alitambua badala yangu mimi ni Muhammad, na ndiyo maana yeye alimtabiri katika Taurati. Katika sura ya 3 aya 158 anasema alladhina yattabiuna ar-rasula an-nabiyya al-ummiya, wale wanaomfuata mtume asiyejua kusoma au mtume aliye umi, alladhi yajiduna maktuba, ambao humkuta kwao kaandikwa, indahum fi Taurati wal Injil, ameandikwa katika Taurati na Injili. Taurati ni kitabu alichokuja nacho Nabii Musa alayhi salatu wasalam, na ndiyo katika Taurati mtume katabiriwa, na Qur'ani inasema kwamba mtume katabiriwa katika Taurati. Lakini badala ya kutabiriwa mtume katika Taurati, bado walikuja mitume wengi waliokuja kabla ya Muhammad, na bado utabiri huu au kuharibika bado ulibaki vile vile, kwa sababu hawa ni mitume waliokuja kusadiki habari za Taurati, na Muhammad ndiye mtume aliyekuja na sheria badala ya sheria ya Taurati. Kwa hivyo mitume wote hawa wanaingia katika ile orodha inayosema kwamba inna anzalna taurata fiha huda wa nur yahkum biha an-nabiyuna alladhina hadu, kwamba tuliitelemsha Taurati iliyokuwa na mwongozo na nuru, ambao manabii wa Kiyahudi waliwahukumu Mayahudi, Mafarisayo na watawa, kwa sababu ilitakiwa bimastukhfizu min kitabi Allah, iliwapasa wahifadhi kitabu cha Allah. Kwa hivyo hawa walikuja wakiwa kama ni manabii wasadiki wa Taurati, na Musa alivyokuwa namtaja hapa Nabii Muhammad alikuwa hamaanishi wasadikishaji, alikuwa akimaanisha mtume atakayekuwa anafanana na yeye. Kwa hivyo Isa alayhi salatu wasalam yeye pia anaeleza ya kwamba anasema ya bani Israil, enyi Mayahudi, inni rasulallahi ilaikum, hakika mimi ni mtume wa Mungu kwenu, musaddika lima baina yadayya min taurati, nimekuja kusadiki yaliyo mbele katika Taurati, wa mubashiran birasuli yati min ba'di, na ninatoa habari njema ya mtume atakayekuja kwa nafasi yangu mimi, yani badala yangu mimi, na jina lake atakuwa ni Ahmad. Lakini bado katika akili ya kawaida Ahmad alayhi salatu wasalam hajakuja mbele ya Isa, wala amekuja nyuma ya Isa. Bado pia bado inafanya kazi kwamba huyu pia amekuja nyuma Ya Nabii Isa alayhi salatu wasalam. Lakini aya mbele inajaribu kuleta utofauti ili watu wasipate mkanganyiko. Wako watu wakasema kwamba huyu Ahmad anayetajwa hapa basi ndiyo Muhammad, na Mtume akasema anali khamsatul asma, kwamba mimi ni yule mwenye majina matano. Katika majina matano pia Ahmad limo. Sasa Waislamu wanasema bwana, hapa aliyetajwa ni huyu Muhammad ndiye Ahmadi. Lakini kwa Mtume anaposema li khamsatul asma haimaanishi ya kwamba haya ni majina yake, bali ina maana ya kwamba hizi ni sifa zake, kwa sababu jina mtu anakuwa nalo ni moja tu. Sasa ile Aqibu, Taha, Ahmad na Qasim, haya yote kwake yanakuwa kama ni sehemu ya majina ya sifa. Qur'ani inasema wa mubashiran birasuli, na tunatoa habari njema ya mtume anakuja akiwa na kwamba ni mtume, yati min ba'di, au wa mubashiran birasuli yati min ba'di ismuhu, jina lake huyu ni Ahmad, jina lake ni Ahmad. Kwa hivyo Ahmad hapa anakuwa kama mtume anajitegemea. Birasuli yati min ba'di ismuhu, ya mtume atakayekuja badala yangu, jina la mtume huyo ni Ahmad. Lakini aya mbele ikaenda ikijaribu kuleta ufafanuzi zaidi ili watu wasipate mkanganyiko katika hili, wasije wakanasibisha baina ya Muhammadi na Ahmad. Ndipo aya inasema falamma jaahum bilbayinati, pindi alipokujieni kwa dalili zilizo wazi, qalu hadha sihrun mubin, wakasema bila shaka huu ni udanganyifu ulio dhahiri, kwamba leo Ahmad alipokuja anaitwa kuwa ni muongo, anaitwa kuwa ni mtu ni muongo. Wanauliza kwa nini aje yeye wakati Mtume anasema taraktu fikum shay'an, nimekuacheni vitu viwili tu. Sasa mlango yeye uko wapi? Kwa hiyo huyu si mtume. Lakini kumbe mtume anaposema nimekuacheni vitu viwili, intamasatkum bihi, ikiwa mtavizingatia, maana yake msivyovizingatia vitakupotezeni, mkivizingatia vitakuongozeni. Sasa Qur'ani ndio inamtabiri huyu Ahmadi. Sasa ili uizingatie Qur'ani iwe inakuongoza, ni lazima uzingatie maandiko yake. Sasa yeye alivyokuja wakasema huyu nabii muongo, lakini pia aya ikasema waman adhlamu mimman iftara ala Allahi alkadhiba, na ni nani mdhalimu mkubwa kuliko yule mwenye kumtungia Allah uongo? Wa huwa, na hali huyo, yud'a, anaitwa ila alislam, katika Uislamu. Kwamba Ahmad sasa baada ya kujitangaza kuwa ni nabii, Allah anasema katika bishara yake hii ya kwamba watasema kwamba bila shaka huyo ni muongo, na ni nani mdhalimu mkubwa kuliko mwenye kumtungia uongo Allah azza wa jal, na hali ya kuwa huyo anaitwa kana yad'u, yeye ataitwa katika Uislamu. Sifa ya mtume alikuwa akiita watu katika Uislamu. Sasa Ahmadi huyu ataitwa, watasema wewe ni kafiri muongo, basi njoo katika Uislamu, huko umepotea. Muhammad hakuitwa, yeye aliita watu katika Uislamu, yeye aliwaita watu katika Uislamu. Hivyo hapa inadhihirisha kabisa ya kwamba mtu anayetajwa hapa ambaye ni Hadhrat Ahmadi ni mtu tofauti kabisa na mtukufu Mtume Muhammad sallam, wa ila huyu ni nabii ambaye ni mfuasi na ni msadiki wa mafundisho ya Qur'an tukufu na ndiyo masihi wa mtukufu Mtume Muhammad sallam. Tupo katika kujenga hoja ya msingi, ni upi kati ya ukweli au ni huyu Ahmad alayhi salam anabainikiwa vipi kuwa yeye ni mkweli katika madai yake? Hiyo ndiyo hoja yetu ya kimsingi. Kwa hivyo mwendelezo wa maelezo yetu yote yanakuja katika hoja ya kimsingi ya kuleta ubainifu ya kwamba huyu ni nabii mkweli, sambamba na hizi dalili ambazo kimsingi tunaweza kuzibainisha. Nadhani katika hii aya ya 61:7 inakuwa ni aya yenye kuleta ugomvi mkubwa baina yetu, kwani wako baadhi wanadai kwamba huyu anayetajwa hapa ni Muhammadi, na sisi tunasema kwamba anayetajwa hapa ni Muhammadi, lakini msingi wanaosimamia wenzetu wanasimamia katika neno baadi, ambalo wanamaanisha ya kwamba baada ya Isa ni Muhammadi. Neno baadi ya Kiarabu inaweza ikawa na maana tu ya kwamba badala ya fulani ni fulani, haiko maana hii kwa hii maana haina sura nyingine, au Qur'ani haijaitumia neno hili kwa maana nyingine, neno baadi ambalo watu wengi wamefanya hili kuwa kama kichaka cha kuto kumkubali Masihi aliyeahidiwa.
Kwa kusema neno yati min ba'di ikiwa na maana hii, ijapokuwa kama kichaka hiki tutakitumia sisi kwa kumshangaa Masihi, basi pia tumshangae Muhammadi, kwa sababu mtume katabiriwa na nani? Katabiriwa Musa, kamtabiri Muhammadi. Lakini kabla ya kuja Muhammad umekuja mitume 11 hapa. Je, mitume hawa si wa kweli? Au Muhammad si mkweli? Kwa sababu pia nao watamuuliza, wewe umetabiriwa na Taurati kwamba ni mtume mfano wa Musa, lakini mbona baada yako umekuja mitume wengi? Kwa nini tusiamini wale mitume waliotabiriwa kwenye kule Taurati ni hawa na si wewe? Kwa sababu badala ya Musa ni nani? Lakini huku hatushangai, tunakubali. Lakini kwa Masihi huku tunashangaa.
Asante sana Mwalimu Sahibu kwa ufafanuzi wa kina. Mwalimu, nimpe nafasi ya kulichambua kwa mujibu wa lugha juu ya aya zote ambazo umezisoma, hasa hususan katika sura ile au aya ile ambayo inapatikana katika sura ya 61 aya ya 7. Kwa hivyo karibu Mwalimu Junaidi, tuchambulie kwa msingi ya lugha aya hii.
Mwalimu alizungumzia masuala ya bishara, kwa sababu bishara ni kitu ambacho kinakuja ghafla, hakikuwahi kutajwa, ndio maana bishara. Kwa kuwa Mwenyezi Mungu anajua lugha, Mungu anajua kusema, waman asdaqu minallahi qila, hakuna anayejua kusema zaidi ya Mwenyezi Mungu, au sio? Hakuna. Sasa kwa sababu Muhammad salama ameshatabiriwa kwenye Taurati 18:18, alafu katika aya hii Isa anatangaza wa mubashiran birasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad. Hii ni habari mpya ambayo inakuwa ni kitu cha ghafla, kitu ambacho watu hawakuwahi kukisikia, alafu anakuja mtu anakitaja. Lakini kama ingekuwa hapa anazungumziwa Muhammad salama, basi Mwenyezi Mungu asingeanza na idh. Mungu asingeanza na idh. Lakini zikaanza na idh kwa sababu anajua kwamba hii habari ni mpya, haikutajwa sehemu nyingine yoyote min ghairi katika Qur'ani. Na ndio maana akaanza na idh. Idh qala Allah ya Isa, Wa idh qala Isa ibn Maryam ya bani Israil inni rasulullahi ilaikum ila akhir al-aya. Imeanza na idh. Sasa idh kama idh inakuwa na maana tatu. Kwanza wanasema ni dharfu lima madha min az-zamani. Yani kila herufi unayoiona ndani ya Qur'ani haikuja kimiogo miogo, ina maana maalum. Haikuja kwa makosa, sema hapa Mungu kapenda kuweka idh, hamna, ina maana maalum, sababu alishajua kwamba Muhammad kashatajwa ndani ya Taurati. Sasa hapa tunamzungumzia Ahmad, kwa mimi aya inaikandamiza idh, alafu watu wa lugha watajua wenyewe. Hakika idh. Lakini kama Muhammad angekuwa hakutajwa kwenye Taurati, hiyo idh ya fujaia isingekuja hapo. Sababu inaonekana kama ni habari mpya ambayo haimuhusu Muhammad. Sasa hiyo ni habari nyingine pure kabisa ambayo haikutajwa katika kitabu chochote kilichotangulia kabla ya Qur'an tukufu. Na ndio maana Mwenyezi Mungu tunasema kwamba akaamua kukandamiza idh mwanzo wa aya. Kwa hiyo idh ina maana tatu. Maana ya kwanza ni dharfu lima madha min zamani, ni kielezi cha muda. Waswahili wanasema hivi, kwa wale wanasoma Kiswahili ni kielezi cha muda. Lakini maana ya pili ya idh wanasema taati limufajaa, inakuja kuelezea kitu ambacho kitakuja kwa ghafla ambacho watu walikuwa wana habari nacho, ulikuwa hujui kama kitatokea nini, afu ghafla kinakuja. Sasa ndio hii hapa hii. Watu walikuwa wana habari kwamba mtu huyu atatokea kipindi gani, lakini anakuja Isa anaanza na idh ambayo ni bishara mpya, bishara njema ambayo habari hii haikutajwa sehemu nyingine yoyote isipokuwa katika Qur'an tukufu. Lakini vile vile idh inakuja kwa maana ya lamu ta'lili, ina maana inakuwa kwa maana ya lamu ya sababu. Sasa tuangalie maana ya kwanza ambayo inafidisha fujaia, ule ujaji wa ghafla. Ukirejea hadithi iliyosimuliwa na Hadharati Umar Ibn Khattabi radhiyallahu anhu anasema Sayyidina Umar kwamba bainana nahnu julusan, ilipokuwa sisi siku moja tumekaa wapi? Inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tulikuwa tumekaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam dhata yaumin, siku moja. Anasema idh talaa alaina ghafla, talaa alaina, alitujia sisi rajulun, mtu ambaye bayadhi thiyabi, ana nguo nyeupe. Hakusema thawbun bidhi, hakusema thawbun bidhi, kasema thiyabi, kasema bayadhi thiyabi, kwa maana ni idafatu sifa ila almusufi litakidi aljumla, sababu sentence alitaka kuitilia msisitizo. Angesema thawbun bidhi, amekuja akavaa nguo nyeupe tu, lakini kasema thiyabi, bayadhi thiyabi, nguo nyeupe. Ni idafatu sifa ila almasufi litakidi aljumla, anatilia msisitizo hiyo habari. Idh talaa alaina rajulun, ghafla alichomeza sisi mtu. Umeona habari yake kaika idh, sababu ni habari mpya, huyo mtu hawajawahi kumwona siku moja. Akasema tena shadidu sawadi shari, ana nywele nyeusi mno, la yura alaihi atharu safar, hapaonekani kwamba ametoka safari, sababu mtu atatoka safari utaona majasho yanamtiririka, shati limeloa, lakini yeye kaja nguo zake nyeupe, lakini la yura alaihi atharu safari, haonekani kama katoka safari, wala yaarifu ahadun minna, wala hakuna mtu yote anayemjua. Sasa yule alikuwa ni Jibril, alikuja kumfundisha Mtume mambo mazima ya sala. Sasa tunachokizungumza, tunachukua ile pale ni idh iliyokuja katika hadithi ambayo imesimama na Sayyidina Umar, na idh ile ndio iliyokuja katika 6 katika 61:7. Ina maana kitu ambacho hakikutarajiwa kama kitatokea, kwa maana hakikutajwa nyuma, isipokuwa kinakuja kutajwa kwa njia ya ghafla, na watu wanakuja baadaye lazima watakishangaa. Sasa hiyo ndiyo maana ya idh. Maana nikasema kwamba so mwalimu alishataja kwamba katika Taurati Muhammad alishatabiriwa, kwa hiyo Isa anakuja kuja kuleta habari nyingine ambayo ujaji wake itakuwa ni wa ghafla. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaanza na idh ambayo nimesema ina maana tatu, ni dhafu lima madha min adhamani wa tati, kwa maana inakuja kwa maana ya ghafla, na vile vile inakuja kwa maana ya lamu ta'lili kwa wale wenye kujua lugha, na sasa tutakuwa tunakwenda sambamba. Lakini pia kuna neno musaddiqan wa mubashiran, anakuja kusadikisha, na vile vile anasadikisha yapi? Yale ya Muhammad ndani katika Taurati. Lakini wa mubashiran, na anakuja kutoa tena habari mpya, ndio ambayo hii tulisema hapa ya ujaji wa mtume ambaye jina lake litakuwa ni Ahmad. Kwa hiyo kwa maana nzima tunasema kwamba Isa ibn Maryam alayhi salam alipokuja kwamba anasema jiitu liubashirakum bibi'thati rasulin ismuhu Ahmad, nimekuja liubashirakum, lengo ni kupeni habari mpya, khabaru alladhi lam yuzkaru qabla, habari ambayo haikutajwa popote isipokuwa mimi ndo ninaitaja. Birasulin yati min ba'di, ya mtume atakikuja badala yangu, ismuhu Ahmad, jina lake ni Ahmad. Sasa katika aya hii ya 7, hii ni mujmal, hii ni mujmal, lakini Mwenyezi Mungu ukienda katika aya ya 8 akaleta kama vile kwa sigha ya mubayyan, kwa kutaja dhamiri ambayo mwalimu alishazungumzia hapa, kwa kuleta kitenzi ambacho kimekuja kwa sigha mabniu lil majhuli, waman adhlamu mimman iftara ala Allahi alkadhiba wa huwa yud'a ila alislam. Ni nani mdhalimu mkubwa kuliko yule ambaye anamzushia Mwenyezi Mungu uongo na hali ya kuwa yeye anaitwa katika Uislamu? Wa huwa, hii ni dhamiri, au kwa wale wanaosoma masuala sekula wanaita ni pronoun, kiwakilishi rejeshi, na mara nyingi huwa kinarudi kulifasiri jina la nyuma.
Sasa nyuma unakuta kuna jina la Ahmad. Kwa hiyo huwa Ahmad laisa Muhammad, kwa sababu Muhammad tayari kashatajwa katika Taurati. Sasa hapa Mwenyezi Mungu anamzungumzia Ahmad. Japokuwa watu wa lugha wana msemo wanasema kwamba adh-dhamiru yaudu ala aqrabi almadhkuri, kwamba dhamiri inarudi kwa jina lilokuwa karibu lilotajwa nyuma. Kwa hiyo unakuta huu hapo inarudi kwa Ahmad. Lakini pia tukichukua mfumo huu huu katika neno baadi, yati min baadi, anakuja badala yangu, kwa maana haina maana badala tu ya huyo aliyotabiri kwamba anakuja badala yangu, basi tutamtazama huyo wa nyuma, ndio baadi hiyo itamuhusu. Kwa mifumo mingine ya kilugha huwa inakataa. Mfano kule ilisemwa katika sura 46:31 ya kwamba ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa. Kwa baada ya Musa kuna Taurati, ikaja Injili, ikaja Zabur, ikaja Injili, ndio ikaja Qur'an. Lakini hapa inazungumziwa baada hapa inazungumziwa Qur'ani. Mungu karuka vitabu vitatu. Karuka vitabu viwili baada ya Taurati, ikapita Injili haikusudiwi, ikapita Zaburi haikusudiwi, inakusudiwa Qur'an tukufu. Japokuwa baadi imetumika. Kwa hiyo sisi tunasema vile vile, japokuwa Isa ibn Maryam kasema kwamba yati min ba'di, atakuja badala yangu mtume jina lake ni Ahmad, lakini baada ya kuondoka Isa kaja Muhammad. Sasa hii baadi huwezi kurudisha kwa Muhammad, japokuwa yeye ndio alokuja kwa mujibu wa aya ya 46:31, kama watakuwa na akili ya kutafakari na macho ya kuona, sababu Qur'ani imeteremshwa kwa watu wenye akili. Na ndio maana Mungu akasema kule mwanzo katika 10:17, laqad labithtu fikum umran min qabli afala taqilun, hivi nyinyi hamna akili? Sasa kama mnara unayumba, hivi vitu huwezi kuvifahamu. Nataka watu wenye akili, watu wenye ufahamu wa barabara, watu wa mantiki. Watu wa mantiki anasema kwamba hii ni misemo yao, lakini misemo hii wanatumia sana watu wa nahau kwa kuiangalia baadhi kwamba huenda ikaja baadhi, lakini isimuhusu yule aliyekuja nyuma yake kidogo, ikamruka mpaka mtu wa nne huko, ikamzungumzia hivyo. Wanasema kwamba tunasema kwamba kullu dhamiri yaudu ala akrabi almadhkuri, kwa maana kila pronoun inarudi kuja kulifasiri jina la nyuma yake. Lakini nasema tena kwamba walaisa kullu aqrabi almadhkuri yauduhu dhamir, lakini sio kila aliyetajwa karibu eti ile pronoun itamrudia yeye, la. Sasa kama kule ya qaumana, anasema ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa. Sasa baadi ukiangalia hapo imeruka vitabu viwili na kuja inazungumzia Qur'an tukufu. Kwa hiyo hata hiyo dhamiri time nyingine huenda ikamruka mtu wa kwanza ikamzungumzia mtu wa pili. Mathalan utakaposema katika misemo ya kilugha, utakaposema jaa al-alimu waljahilu fa akramtuhu, amekuja msomi na mtu zezeta, mimi nikamtukuza mtu zezeta. Japokuwa dhamiri hapo kiakili inarudi kwa zezeta, lakini kikanuni hapo haitakiwi. Hapo dhamiri tunairusha tunaipeleka kwa alim, japokuwa akachelewa kutajwa. Ndivyo mfumo wa lugha unapokuwa hivi. Kwa hiyo sio kila baadhi tu basi bado uangalie jina la nyuma, la, sio hivyo. Hivyo sio. Hivyo sio. Na ndio maana yule mfalme wa Saudia kipindi kile Omar ibn Abdul Aziz alikuwa akiwahimiza vijana wake kusoma. Kuna kisa kirefu tu hapa, alikuwa anawahimiza vijana wake kusoma, na hiki kisa na vivyo na nyinyi nawahimizeni msome. Aliwaambia watoto wake, ya bunayya ta'allamu fabiilmi yashrufu alwadi'u wa yantabihu alkhamilu, vijana someni, kwani kwa kutumia ilmu yashrufu alwadi'u, madaraka ndio yanakuwa matamu.
Ukipata madaraka, ukiwa mwalimu, ukiwa waziri mkuu, ukiwa mkuu wa mkoa, kwa kutumia elimu yako madaraka yako yatakuwa mazuri. Na vile vile ilmu inasaidia nini? Yantabihu alkhamilu, zezeta anaamka, mtu mjinga anajua. Kwa hiyo Waahmadiyya tunadiriki kusema kwamba sisi tunajua, sababu vitu vyetu tunavyokwenda navyo sio vitu vya kubahatisha, ni vitu vinakwenda na istidlali, kwa sababu ad-dinu al-isnadu min ad-dini, dalili ni katika dini. Laula al-isnad, bila ya sanadi maalum, la qala man shaa ma shaa, kila mtu angesema atakalo. Lakini ukiropoka watu tutakutaka dalili. Hayo unasema mashiko yake wapi? Itabidi tuwe dalili. Sasa haya tunasoma hapa yote tunakwenda na istidlali maalum, na mara nyingi huwa napenda kusema nahnu abna'u dalili, sisi Waahmadiyya ni watu wa dalili. Ainama mala na milu, kule inapokwenda dalili na sisi tunatokomea huko huko.
Naam, asante sana mwalimu kwa ufafanuzi uliotoa, na sasa nafikiri nimkaribishe mwalimu Sahibu ili kama kuna cha kuongezea ongezea, na kama inshallah kutokana na darasa lenyewe ni la watoto wadogo, basi atajua. Mimi niseme tu karibu mwalimu.
Tunashukuru mwenyekiti wa kikao hiki adhimu, lakini pia tunamshukuru Maalim Sahib kwa kutuletea udadavuzi. Amedadavua haya maneno ya baadhi kilugha zaidi, na lakini pia ameishiriza kwa kusema khairul kalami ma qalla wa dalla, ubora wa maneno ni machache na yenye kuleta maana. Vipindi vyetu hivi vinaendelea kadri ambavyo vile Allah anaturuzuku na kutujalia. Kwa leo juu ya mada hii, kwa nafasi yangu niseme tu ya kwamba tunamshukuru Allah na tunasema wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.